Sasa Bwana Kasali, karibu sana, pole kwa uchovu na pole pia kwa msiba. Lakini nimeachiwa maagizo na maelekezo yote baada ya kifo cha mama yako mzazi. Aliniachia kwamba kuna msimamizi wa mali ambaye atasimamia mali zenu. Ushaona? Ambaye ni baba yako mzazi.
Kama mama mwenyewe amesema msimamizi wa mali ni baba yangu mzazi, mimi naona hakuna shida hapo. Cha msingi tu hapo, najua mama na baba walikuwa na ugomvi sana kipindi cha nyuma. Walikuwa na ugomvi kwa kuwa mama ameshafariki. Tuache tu alopita. Kama wewe kakwambia kweli umethibitisha 100%, naona jambo la muhimu hapo tumtafute baba ili tukae chini mambo yote yaendelee sawa. Kama yatasimamia mimi sina shida, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kutoka toka nini. Kwa hata siku moja sijai kumuona hata baba yangu kwa kweli.
Hakuna cha kumtafuta. Yaani hapo tunapoongea tupo naye baba yako mzazi.
Yaani sijakuelewa yani hapo. Yaani unamaanisha nini hapo?
Yaani hapo tunapoongea baba yako ni huyu hapa. Hakuna cha kumtafuta, hamna cha.
Yaani huyu baba yangu mimi mzazi? Ah, wewe bwana sikiliza bwana. Itakuwa umekosea vizuri kusoma yale maandiko. Inawezekana mama kaandika kwamba mdogo wako wa mwisho. Baba yangu huyu.
Yaani huyu ndo mzee wako, sawa? Baba yako mzazi kabisa ndo huyu hapa.
Kwanza nashukuru Mungu mwanangu umekuwa. Nimekuacha kipindi kile mtoto unajinyia nyia.
Kwa una uhakika kabisa ni baba yangu?
Yaani hapa kumeandikwa kabisa msimamizi wa hizi mali. Ndio jina la huyu mzee ili hapa. Msimamizi wa hizi mali.
Yaani watoto sasa hivi au ndio urefu na kudanganya huu? Kipi nifanye uamini kama mimi baba yako? Nitakutia makunzi.
Ah, mzee wangu, usiwe na jazba, tulia mzee wangu, tulia. Tulia mzee wangu, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa baba. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Kuwa huru. Kuwa huru. Mali zote hizi kama ulivyoambiwa usimamie, basi karibu sana mzee wangu. Tutakuwa pamoja.
Safi sana. Asubuhi utanipikia mayai, mchana utanipikia nyama, usiku utanipikia ubwabwa.
Huyu baba kweli?
Ni baba yako huyu.
Ehe, kuna kitu nimesahau. Unatakiwa ununulie na Pampers. Sema mwanangu, bichi zako zimekupendeza, njoo kwanza nikuguseguse.
Mbona kani nasa konzi sasa? Oya, njoo tuongee. Unajua Tezo, mimi kuna kitu nashindwa kukielewa. Yaani inawezekana vipi yule kwa baba yangu? Mimi mamangu mrefu, mimi mrefu. Yaani wote si mbegu ndefu. Hata kile kidogo bwana, hebu sema ukweli. Msije kama mnachezea mchezo ujue hapo.
Yaani mimi nikajua Kasali umenitoa kote huko unanipigia simu, sijui njoo na jambo la nikwambie. Basi hiyo jambo la maana mbona unaongea ndugu yangu? Unanitia ujinga kweli. Si upumbavu mbona unaongea hapo?
Kwa sababu haiwezekani eti mtu mzima anaagiza pempasi. Acha tu pempasi kanisukutua mkonzi hadi bichi imepinda. Sema hapo kuna shimo. Yule mtu mzima yule. Bwana, mimi mchezo wako sitaki ndugu yangu. Sasa ni kingine dokumenti kweli zinaonyesha kabisa. Hivi mama, nikisema hapo vibaya hapa nitakuwa na kama nakosea. Mimi bwana yule hawezi kuwa babangu bwana.
Yule baba yako mheshimu au mengine achana nayo.
Anaagiza pempasi bambino sijui. Yaani ana akili za kitoto toto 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 yani mara kupiga na makonzi. Sisi kumbe yuko nimezimia ndani.
Sasa kuagiza pempasi jambo la kawaida tu hapo. Yaani wewe usichokijua wewe, mtu mzima akishazeeka anakuwa kama mtoto mdogo. Kwa yule mzee kauli utotoni au wanagi wazee wengine wananikwa juani asubuhi sijui wapate ganzi sijui wapate moto sijui hata sielewi. Kuna wazee wengine wanajisaidia kwenye haja kwenye vitandani. Hasa na kuonea huruma usalibu ulimi wako neno lalia. Mashaka mazuri ndugu yangu. Lakini yule sio mzee. Naamini yule mzee mimi kanilea. Ushaona? Yule mzee mimi kanilea tangu mdogo namjua. Toka kipindi hicho ametengana na mama yako. Yote uyajui hayo. Kwa hiyo mimi nakwambia yule baba yako hutaki kuamini.
Sawa, mimi namheshimu kama baba. Ila nakwambia walai, akizingua siku akinitibua kinyanya 18 zangu namfungia kwenye friji yule basi. Yaani bora hata mimi niende jela. Anaganda kama askrimu za kuganda zile.
Sasa hiyo jela unaitafuta wewe. Sasa mpaka leo hujakuwa tu ndugu yangu. Hebu twende bwana, acha mambo yako. Domo ataka katuni sasa mdogo wangu. Mimi nimekuelekeza nini wewe? Tunafika ndani kuanza kucheka cheka mdogo wangu. Shida nini?
Nishajisahau. Si unajua ugonjwa wangu wa kujinyanyea, akili zote zisharuka.
Unajisahauje mdogo wangu, unajua kukosa hela siku nyingine, unajua wewe. Ukifika pale kaa serious, kaa kama mtu mzima, sijitumue sometimes kuwa serious, cheke cheke.
Ah, mimi nitachokifanya pale nitampeleka kindumbwe ndumbwe mpaka ile nyumba ataiama.
Sasa hayo ndio mambo nataka mimi hapa. Tukifika pale ndani usete utoto, sawa? Jikaze kidogo ile be strong, ushaelewa? Au sio?
Oh mwanangu, ishi tunaifanya. Ukija kunitapeli, nitachokifanya. Aibu utaona wewe.
Mimi siwezi kutapeli familia yangu. Unajua ni familia yangu. Wewe ndio mwanangu sana. Kwa kufanya mdogo wangu hapo hiyo limeisha. Unasemaje? Nipe uzito.
Naye.